Unajua uko sawa, kwa nini hutaki twende hospitali kupima ili tuwe na uhakika? Au ndo umezoea tu kufanya mambo yako kwa kubahatisha afu unakuja kunipa milaamu?
Siwezi kwenda hospitali kwa sababu sina huo muda wa kupoteza. Alafu mimi najua niko sawa.
Kwa hiyo ndo uko sawa, mimi ndo na matatizo, si ndo unachomaanisha?
Ya, wewe ndo mwenye tatizo. Alafu wewe hakuna ambacho ukifahamu kutoka kwangu. Wewe unafahamu nilikuwa na mwanamke kabla ya kuwa na wewe, na nilikuwa niko vizuri kabisa.
Kwa hivyo kosa langu mimi kutokuwa na mahusiano kabla yako. Na kama ulikuwa sawa, mbona hatujaona hayo matokeo yake? Au alikufa?
Au kuona matokeo? Hakuna ambacho ukifahamu. Wewe unafahamu kila kitu. Hakukuwa na matokeo kwa sababu sikuwa na mpango wa kuishi naye, na hivyo ilibidi akaitoe. Nisikilize, nikikwambia niko sawa ujue namaanisha kweli, na nina uhakika na ninachokizungumza. Kwa hiyo kama ni kwenda hospitali, inabidi uende wewe ili tujue tatizo lako ni lipi, linatibika au halitibiki. Unaponipigia makelele mimi twende hospitali, unanikosea sana. Na kwenda kufanya nini wakati najijua mimi niko sawa? Wewe una matatizo makubwa sana. Inawezekana matatizo yameanzia kwenye ukoo wenu. Alafu wewe ni mtu mzima, sio vizuri kupiga kelele asubuhi asubuhi. Humu ndani alipaswa anapiga kelele mtoto tu, sio wewe mtu mzima unapiga makelele ovyo.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi.
Alafu baby, kuna muda hata sitamani uende kazini.
Kwa nini nisiende kazini?
Wewe unatuacha wenyewe huku tunakumisi wenzio.
I know babe, lakini lazima niende kazini. But mi pia nawamisi sana. Lazima niende kazini kwa sababu ndo kitu ambacho kinafanya tunaishi. You know? Yeah, kwa nikiacha kwenda kazini, unafikiri utakula nini? Wewe ni mwage mwanangu alafu niondoke. Mwanangu wewe, baba yako naenda kazini, ubaki na mama salama, ila tu usimsumbue, na kingine usimpige mateke, anaumia. Sawa? Nakupenda sana mwanangu.
Kwa sawa.
Na. Hapo fresh. Okay.
Sawa mume wangu, kazi njema. Wewe basi kurudi leo.
All right, babe. Okay, bye.
Bye. I love you.
I love you more. Bye.
Nikajua maji umeniletea mie.
Kwani wewe ni mgeni hapa? Yaani wewe ukiwa hapo kweli nikuletee maji? Friji la kule.
Au maji yenyewe yanaweza asipite hata kwenye koo. Maana yani mambo yangu hayako sawa kabisa, ni zaidi ya stress.
Kwa nini tena BFF?
Yaani nyumbani kwangu sina amani kabisa. Hadi ile nyumba naiona chungu, yani pamekuwa pamoto shoga yangu. Yaani sina amani kabisa na ile nyumba. Mambo yanazidi kuwa magumu kila siku. Sielewi hata cha kufanya.
Kwani ilikuwaje? Si nilikwambia mshawishi muende hospitali mkacheki?
Yule Pato ni mbishi. Na ile tabia hawezi kuiacha maisha yake yote. Na kibaya zaidi yeye anajiamini kwamba yuko sawa. Kwa hiyo anasema hamna sababu ya yeye kwenda hospitali kupima kitu ambacho tayari ana uhakika nacho.
Pole sana Kamila. Au ni wewe unamuongelesha kwa ukali? Jaribu kuongea naye taratibu. Yule ni mwanaume wako. Mtreat kama mfalme vile. Au unamgombeza gombeza? Sasa huyo ndo Kamila yangu nilomzoea. Yaani hata akiwa na matatizo bado anacheka tu.
Yaani vile tu hujui ninayopitia kwa sasa Clara.
Mimi naamini ni swala la muda tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Na inabidi leo ushinde na mimi huko. Maana ukienda nyumbani kwako itakuwa ni stress tu, hamna lolote.
Yaani nishinde huku siku nzima.
Sasa kwani kuna shida gani? Kule unawahi nini?
Sawa. Kwa hiyo tunapika nini?
Mimi hata sielewi.
Au ndo unataka unionyeshe hayo maji siku nzima? Hivi unajua Clara, mimi na Pato kabla hatujafikia huku tulikuwa tunapendana sana.
Kila kitu na muda wake tu.
Kwa hiyo ina maana huo muda utarudi nikishapata mtoto au?
Yaani mimi nahisi utakuwa hujaongea naye vizuri. Mwanaume anahitaji kubembelezwa. Yaani ongea naye taratibu. Hawezi kataa kwenda kupima.
Yaani Pato hata mbembelezaji ni mbishi. Abembelezeki yule.
Mimi nahisi kama utakuwa hujaongea naye vizuri. Mbona hamna mkate mgumu mbele ya chai. Shamaliza tena.
Tena sikubali. Changisha vizuri afu unazingua.
Shika changa kama unaona nakuficha.
Leta. Au changisha.
Tumbo lenyewe naona linauma hapa. Yaani kuchapia mwisho.
Hi babe.
Hi. Pole na kazi mume wangu.
Thank you. Umeshindaje?
Salama, vipi wewe?
I'm great. Mtoto leo haja kupiga mateke.
Hajanipiga. Tulimwaga vizuri.
Aha. Okay.
Habari shemu.
Salama tu.
Pole na majukumu.
Asante. Oh, mke wangu, nimechoka, nafikiri nikapate kogo kwanza hivi, si ndio?
Sawa mume wangu, twende kuandalia maji.
Okay.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani.
Pole, nimekuacha mwenyewe.
Hamna shida. Hata hivyo nilikuwa nakusubiria uje nikuage tu niende, muda ushaenda hivyo.
Mbona unawahi sasa?
Muda umeenda shoga yangu, na ukawii kuniambia nilale hapa leo.
Yaani shemeji yako amekuja tu unataka kuondoka kweli?
Ah, hii mtu ndio nitoe shoga yangu, yaani muda umeenda kweli.
Haya basi sasa mimi nani nipinge umesema?
Ah, twende sasa nitoe, au ndio utasema umechoka tena.
Nilivyochoka hivyo naenda tu mwenyewe bwana.
Twende bana, na yeye nikuendelee. Twende.
Bwana nawe.
Twende huko. Haya shoga yangu, nisaidie sikunyagia kwa chini.
Haya mwaya. Salimie Pato.
Haya poa, bye.
Haya. Yaani hapa mama mkwe alifanya kazi kubwa sana kuniandalia husband material.
Na ila si unanisaidia kusuza.
Hapo mimi mtoto hataki bwana kushika maji.
Ila kingine nini babe? Nawishi hivi. Yaani kama mimba ingekuwa ni miezi 3 alafu unaenda kuzaa, ingekuwa kitu sana.
Kwa hiyo umeshanichoka si ndio?
Sina maana hiyo. Yaani namaanisha kwamba uzae baada ya miezi 3, alafu sasa nikupe mimba nyingine.
Mbona hata tunautania yako hapa?
Sharon, usinune bana. Unajua ukinuna babe, mtoto anatoka na makunyanzi kwenye sura. Sura inatoka zimejikunja kunja, afu ukiangalia mama yake yuko soft, baba yake yuko soft.
Sasa wewe utakuwa umesababisha atoke hivyo. Kwani mimi?
Na basi I'm sorry babe. Kidogo tu.
Yaani una bahati tu mtoto hajakasirika. Yaani ungeniomba roho msamaha ukombe.
Mwanangu unajua sometimes anamuelewa baba yake. Kwa mtoto wangu hawezi kuwa anakasirika kasirika. Ila wewe hapo sasa ndio unaweza ukamwambia haya, mkasirikie babako, haya mnumie.
Sina kujua baby. Mtoto wangu hajui kukasirika. Wewe ndio uache attitude.
Haya bwana.
Sawa. Si nakuomba kitu kimoja. Nikimaliza hapa si unanisaidia kupika au mpaka kupika unataka nipike?
Hapa mi mtoto hataki nifanye kazi yoyote ile. Anataka tu ndio ufanye.
Kwa hiyo nikimaliza kwa kuosha nipike pia, si ndio? Haya, mimi nafanya. Alafu akishazaliwa mtoto anaanza kuimba nani kama mama.
Si ndio?
Naijua hiyo.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha nawaza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Pato, mume wangu, naomba unisamehe. Najua kuna muda nakuongelesha vibaya, sio kwamba napenda, ni stress tu. Baby, I'm sorry.
Nimekuelewa.
Sasa ndo nini unanijibu kibabe hivyo? Au bado umenikasirikia?
Sijakasirika.
Ah, baby, nakupenda. Ila Pato, mimi nilikuwa naomba tuende wote hospitali. Sio kwamba labda wewe ndo una matatizo, hapana. Labda mimi ndo siko sawa, ila ni vyema tukaenda wote ili chochote nitakachoambiwa na wewe usikie. Nakuomba please.
Kwa hiyo umeona utumie mbinu zako za kidelila kunishawishi upumbavu? Nisikilize, ni mambo mengi sana ya msingi ya kufanya. Kwenda hospitali siwezi. Alafu kwanza ni aibu kubwa sana yani. Yaani mwanaume kama mimi ninakwenda hospitali kupima vitu vya ovyo ovyo. Wewe ndio utakuwa uende hospitali ukapimwe, ijulikane tatizo lako linatibika au halitibiki, au ndio utakuwa tasa maisha yako yote.
Pato, maneno gani hayo ya kuniambia lakini?
Babe, twende basi tukapumzike kwa sababu nimeshachoka hapa hivi. Au twende tukaangalizie chumbani. Naongea na wewe. Usiku umeshaingia saa hizi, afu kesho natakiwa niwahi kazini.
Mtoto bado anataka kuangalia bana. Subiri kidogo tutaenda. Search babangu.
Tumuombe basi.
Atakasirika bwana. Uvumilia kidogo tu hapo, akishalala tunaenda. Maana nikienda naye kule akiwa hajalala atanisumbua mimi.
Tumuombe bana, mimi nimeshachoka hapa. Nasikia usingizi. Tuongee naye tu, maana kuna namna nikiongea naye ananielewa.
Haya, muombe hapo.
Wewe mwenyewe hapo umeshachoka, unajikaza tu. Unasingizia mtoto mtoto. Haya bwana, ongea naye. Mwanangu wewe, sasa hivi ni usiku, ni usiku sana. Alafu baba yako nimechoka, nahitaji kwenda kupumzika. Mwanangu, twende basi tukapumzike, ili kesho baba yako niwahi kuamka, niwahi kwenda kazini. Sawa mwanangu, natakiwa niamke mapema kesho asubuhi niende kazini. Kwa hiyo natakiwa niwahi kulala, natakiwa nikakutafutia maisha kesho mwanangu. Sawa. Hapo vipi? Si tukalale?
Amekataa.
Hey.